Rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza, leo Mungu ametupa neema na tunataka tujifunze juu ya namna tunavyoweza kurudisha mahusiano yetu ambayo yamepitia changamoto au yamevunjika au yanaelekea pabaya. Je, una ex wako ambaye ni mwanandoa lakini unataka umrudishe kwenye maisha yako, na umeshachoka maisha yasiyo na tumaini, umeshachoka maisha yasiyo na mafanikio, umeshachoka maisha ambayo yana maumivu. Zingatia kufanya haya kila siku. Cha kwanza, zingatia kumwambia Mungu nakupenda kuliko kusema mpenzi nakupenda nachanganyikiwa kwa ajili yako. Lakini cha pili, jifunze kusema kwamba mimi ni wa thamani kwa sababu Mungu aliyeko ndani wangu ni wa thamani. Lakini cha tatu, jifunze kusema kwamba kama nimekuja kwa sababu fulani, je, hiyo sababu niliyoletewa hapa duniani naitimiza au kuna mambo yangu mengine nayafanya? Wengi leo tunaumia kwa sababu tunahisi tumekuja hapa duniani kufanya mapenzi. Lakini kihalisia wewe hujaja kufanya mapenzi. Mapenzi yalikuwa ni matokeo baada ya kazi maalum. Soma kile kitabu cha Mwanzo 1:1:26 mpaka 28. Tunamwona mwanadamu alipoumbwa, kwanza ilikuwa aje kutawala, kumiliki, kuzalisha na kuongezeka.
Nikusalimu kwa jina la Yesu, rafiki yangu popote pale ulipo na.
Sasa kwa sababu hiyo ndo mwanadamu aliumbwa. Sasa kwa sababu ya tamaa, upweke na kujiona ni kama hajakamilika, Mungu akamuumbia msaidizi. Sasa yule msaidizi aliyeumbwa kwa ajili yako, yeye hawezi akawa na sauti kubwa au akamiliki maisha yako. Sisemi kwamba msipendane, lakini ukiona imefika level huna sauti, huna tumaini, unanyanyaswa, unateswa, unaumizwa na mtu na mpo kwenye mahusiano, ina maana huyo mtu hana mpango, hana roho wa Mungu ndani yake. Mpenzi ambaye ana roho wa Mungu ndani yake ni mtu mwenye huruma juu yako, mtu mwenye kuweza kukusamehe, mtu mwenye kuweza kutokuhukumu, mtu ambaye ni mkweli kwenye njia zake zote, ni mtu ambaye ni mvumilivu, ni mtu ambaye ana uwezo wa kusamehe na kuachilia, ni mtu ambaye anatafuta kuwa na amani ndani ya ndoa. Sasa ukiona ugomvi unaletwa, vita vinaletwa, jua moja kwa moja kuna possibility zile pande mbili hazijashabihiana kiroho. Sasa unachohitaji ni nini? Ni kubadili mfumo wa maisha yako, kubadilisha hali ya maisha yako na kuchunguza na kujiridhisha upo na mtu wa aina gani. Na ukishagundua upo na mtu wa aina gani, ndo unao uwezo wa kujua nitaishi naye vipi ili nisije nikawa mhanga kwenye haya mahusiano. Mamilioni ya watu leo ni wahanga kwenye mahusiano, ni wahanga kwenye maamuzi, ni wahanga kwenye njia zao, ni wahanga kwenye kila mipango wanayoifanya. Lakini ninachotaka nikwambie leo ni unaweza kuwa na furaha tena unapogundua thamani ya maisha yako. Usikubali kuteseka kwenye mahusiano ambayo mtu amesema hakutaki tena. Mtu aliyesema hakutaki tena, usizidi kumshobokea, usizidi kumlazimisha akupende. Wewe zaidi zidi kumpenda zaidi Mungu, na halafu yule mtu atakupenda. Wengi leo wamekosa nguvu ya Mungu kwenye maisha yao kwa sababu walitanguliza wapenzi. Kwa hiyo Mungu akawekwa pending au akawekwa subsidiary. Ukimweka Mungu ni subsidiary kwenye maisha yako, tegemea maumivu, tegemea kuteswa na vile vitu ambavyo umeviona kama Mungu wako. Naitwa Apostle Johannes John. Ningependa haya ninayokufundisha yazingatie, yaelewe, yaamini, yakubali, yatumie, kwani ndo msingi utakaoweza kukusaidia hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Thank you.